Jambo kwa sababu asija kaletewa kivingine kinafiki likavunja mahusiano tuliokuwa nayo, afu watoto zangu wakaishia katika mazingira mabovu. Kwa hiyo mimi na Wema labda watu hawajui, sisi tunaongea sana. Wakati mwingine tunakutana tu sana, lakini sio kwenye media. Ile ndio siku ya kwanza mimi nimekutana naye, lakini nakutana naye sana hapa alipo, kuna speaker yangu kwake. Yani tunakutana kwa sababu tushakuwa kila mtu ana mahusiano yake tofauti, ana familia yake, lakini sisi sasa tusiongee, tusio kama marafiki wa kawaida, tusikutane, tushirikiane katika vitu tofauti tofauti. Tunashirikiana katika vitu tofauti tofauti. Hata ukiangalia katika perfume ile The Scent You Deserve alitoa Wema. Katika perfume ya Cheap Perfume ile neno The Scent You Deserve alilishauri Wema. Yeah. Kwa ni watu ambao tuna, lakini sasa ulivyo Watanzania wanapenda kuna watu wanagombana na nini na vitu kama hivyo. Kwa sometimes unawapa kama unachokitaka hivyo hivyo, si atuongee watu na watuongee. Kwa tunaongea tunakuwa kitu kile kwa ni kitu cha kawaida na mama Tie kwa sababu anajua. Shaliona siku zile pale kwenye party, of course naye kaja, angekuwa mtu mwingine labda angesema mimi siwezi kuja kwa sababu nitaonekana vipi hapa kwenye mahusiano yake mengine. Lakini yeye alikuja kumsupport meneja yangu. Alafu tufika pale umvalie ni Uswahili zamani. Kwa tunacheza pamoja na vitu kama hivyo ya.